Katika utendaji kazi wetu, angalau basi tuwapate waheshimiwa masheha wa mikoa yote Unguja na Pemba, ili tuzungumze, tupeane angalau elimu kuhusu hizi jumuiya zisizo za kiserikali, mafanikio yake ni yapi, yapo mambo muhimu ambayo kwa upande wetu waheshimiwa masheha tunaweza tukayazingatia katika utendaji kazi.
Mrajis wa jumuiya zisizo za kiserikali Ahmed Khalid Abdullah amesema wataendelea kuziunga mkono jumuiya ambazo zinatoa michango ya kimaendeleo na kuwa na maslahi kwa jamii.
Akizungumza na masheha wa mkoa wa Mjini Magharibi, Skuli ya Tumekuja Mwembeladu, amesema jumuiya zote zilizosajiliwa zinalazimika kuendelea kusimamia malengo yake na kufuata sheria, kulinda silka, mila na desturi za Mzanzibari. Amesema kumekuwa na utaratibu maalum wa kuwashirikisha masheha katika usajili wa jumuiya hizo ili watoe maoni yao kwa usalama wa shehia yake.
Upo taratibu maalum ambao tuliuanzisha tokea kipindi hicho kuhakikisha kwamba waheshimiwa masheha washirikishwe katika kutoa maoni yao katika swala zima la kuzisajili NGOs katika maeneo yetu. Sisi kwa upande wetu tunasajili, lakini kazi hizo zinafanywa katika maeneo yenu waheshimiwa masheha, ambapo nyinyi mpo katika wilaya zetu na katika mikoa yetu. Jambo la msingi ni kuhakikisha kwamba kazi zinazofanywa kweli zinaendana na mila, desturi, utamaduni wa Zanzibar, lakini kazi zinazofanywa zinakwenda kujenga kweli mustakabali mzuri wa taifa letu.
Mwasilisha mada wa ofisi ya mrajisi wa taasisi zisizo za kiserikali, Mwanabaraka Saleh Sheha, amesema malengo ya kuanzishwa jumuiya ni kuweza kunufaisha jamii na kinyume na hapo itawajibishwa kisheria ikiwemo kufungiwa.
Kwa ajili ya kuweza kupata kumbukumbu, mnaweza mkatuletea barua sheha na tukakuletea orodha ya jumuiya zote ambazo zipo katika shehia yako pamoja na wahusika ambao wanasimamia hiyo ofisi. Kwa hiyo kama tutahisi kwamba hii itarahisisha kuweza kupata taarifa za NGOs.
Naye sheha wa shehia ya Urusi Yussuf Juma Mtumwa akizungumza kwa niaba ya washiriki hao amesema sheha atakuwa mstari wa mbele kuhakikisha wanakuwa karibu na jumuiya hizo ili kubaini kwa ukaribu utekelezaji wao.
Lakini na imani kwamba leo semina hii kwamba imetufanya kwamba kumbe masheha wana wajibu mkubwa sana kuzisimamia zile NGO, kwa sababu sheha yeye anakuwa ni dhamana wa serikali na kuangalia kwamba NGO kwamba inafanya nini. Lakini kwamba nitoe tu wito wangu kwamba kwa NGO hizi nazo zisamini sana masheha katika sehemu husika, na nafikiria kwamba ni muhimu kwamba kila NGO ambayo inatakiwa kufanya usajili katika eneo husika katika serikali yetu Mapinduzi Zanzibar, basi lazima kwamba NGO hiyo kwanza ikaende ikakae chini na sheha, ijue kwamba sasa NGO hii inakuja katika jamii yetu, itakuwa ina kazi zake gani.
Asha Haji, ZBC.